Naitwa Johannes John, a Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba rusha mawe haya 9 kwa ex wako. Nakupa uhakika atakukumbuka maisha yake yote. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye unateswa na fikra za ex wako. Ameshaondoka kwenye maisha yako, lakini bado umemshikilia. Limekuwa ni kama jiwe lililoweka makazi ndani ya akili yako, ndani ya moyo wako, ndani ya fikra zako. Lakini leo nataka nikwambie kwamba chochote kinachokuumiza kwenye maisha, ukikiweka, ukazidi kukifikiria, kitazidi kukuumiza na hakuna chochote utakachofaidi hapa duniani. Ila solution pekee kwamba kile kilichokuumiza unakitoa, unakiondoa ndani ya moyo wako, ndani ya fikra zako, ndani ya mawazo yako, au kipe nafasi tena. Sasa leo nataka uchukue haya mawe 9, anza kuyarusha kwa ex wako. Nakupa uhakika ex wako atajuta na atakukumbuka maisha yake yote. Kitu cha kwanza kabisa, jipende kupitiliza. Unapojipenda kupitiliza, ina maana unatoa tangazo. Yaani kama vile unatoa tangazo kwamba yes, mimi ni wa thamani, mimi ni bora, mimi bado na nafasi ya kuwa mwenye furaha hapa duniani. Kumbuka furaha yako wewe ndo chanzo cha kutengeneza furaha. Furaha yako haiwezi ikapatikana kwa kumwaza mtu aliyokuumiza, ila ni kusahau yale aliyokuumiza na kujenga maisha yako upya. Lakini cha pili au jiwe la pili, lazima ni kumwachilia na kumsahau. Ili ex ateseke, ahangaike na asumbuke kwa ajili yako, mwachilie na msahau, usimpe nafasi. Akipiga simu, akituma message, akifanya jambo lolote, lipuuze na lione kama ni uchafu umekuja kwenye maisha yako kukuletea kovu. Sasa kitu chochote ambacho kinakuja kukuletea kovu usikipe nafasi kwenye maisha. Hapo ndo utakuwa huru maisha yako yote. Lakini cha tatu ni kumdhalau na kumpuuza. Unapompuuza mtu, unamtangazia rasmi kwamba mawazo yake, fikra zake, muonekano wake, njia zake zote hazina nafasi hata moja kwenye maisha yako. Ni kwamba wewe uko huru na una maisha yako, unaendelea na maisha yako na una ndoto zako za kutimiza. Kwa hiyo nataka leo, kama ex yupo anakuudhi, anakusumbua, anakutesa, anakuumiza, bado umembeba moyoni, basi fanya hivyo. Hakikisha unamdhalau, hakikisha unampuuza. Lakini jambo la nne ni kuruhusu upendo uanze kuchipua upya ndani ya moyo wako. Unapoumizwa na mtu, usimbebe kama ni chanzo cha kuharibu kabisa maisha yako kwamba hautopenda tena. Unaposema sitopenda tena, ina maana unazidi kuzika upendo, unazidi kuzika maisha yako, unazidi kuzika fikra zako. Mwanadamu moyo wake ni pendo. Yaani ina maana kwamba lazima uwe na upendo usiokoma. Hata kama huyo amekuumiza, lazima ufungue moyo kwa ajili ya kuja kupenda tena na kupata furaha. Kumbuka, unapopenda unafurahi. Sasa kitu kilichokuumiza kimeshaondoka, kisikuache bila kufurahi. Lakini cha tano ni kuwa mwenye furaha maisha yako yote. Furaha ni tiketi pekee itakufanya usishambuliwe na magonjwa. Furaha ndo tiketi pekee itakutengeneza ukaribu wako na Mungu wako. Furaha ndo tiketi pekee itakufanya utabasamu hata kama watu wengine waliokuzunguka wanalia. Acha kulia, amini kwamba ninafurahi siku zote. Na ili uweze kupata furaha hata kama unaumia au unapitia matatizo, unafanyaje? Ni kushukuru kwa kila jambo. Amini kwamba tatizo unapopitia kwenye tatizo, unapopitia kwenye changamoto, sio halijaja kama tatizo la kuua, bali limekuja kama somo la kujifunza na kuchukua hatua ili next time jambo kama hilo au tatizo kama hilo lisiweze kuja kukudhuru. Lakini cha sita au jiwe la sita ambalo nakushauri lipige, utalirusha na litamgonga ex wako, ni kuwa mvumilivu na asiyelia, asiyetia huruma, asiyekata tamaa, asiyeyachoka maisha yake. Lakini leo nataka nikwambie kwamba maisha yako bado yanahitaji jitihada zako. Ndoto zako bado zinahitaji jitihada zako. Hatua za maisha yako ili zizidi kusonga mbele na zilete matokeo makubwa hapa duniani, unahitaji kutoyaweka pembeni. Amua leo kuyashikilia, kuyapigania maisha yako. Acha kupigania maisha ya mtu ambaye amesha kuondoka kwenye maisha yake. Acha kumfikiria, acha kumpa nafasi, mpuuze, muondoe kabisa, kwa sababu yule atakuwa ni kikwazo cha mafanikio yako, ni kikwazo cha ndoto zako, ni kikwazo cha furaha yako. Na lazima ufurahi. Nasema leo lazima ufurahi tu, hata kama unaumia.
Lakini cha saba ni anayetoa uhuru binafsi kwake na kwa ex wake. Sasa ili umrushie jiwe ex wako na limpate, mwachie uhuru, usimbugudhi kwa jambo lolote, usimpigie simu, usisumbuke kwa jambo lolote, wala usifuatilie taarifa zake. Hata kama alikuumiza au uliinvest pesa nyingi au kitu chochote kikubwa kwenye maisha yake, hebu kipuuze, ona kama ulikuwa unasaidia tu, kama ulikuwa unatoa msaada tu. Kumbuka, unapokuwa unajiamini kwamba nilikuwa nasaidia tu, ina maana hicho kitu hakitokuuma. Lakini kama ulikuwa unatoa ili upate mapenzi, sasa mapenzi huwa hayanunuliki na pesa. Unaweza uhonge mabilioni ya pesa, lakini at the end of the day uachwe na mpenzi. Ndio maana huwa nawaambia kwamba mapenzi muda mwingine ni mchezo wa kamari. Ukicheza vibaya, ukaingia kichwa kichwa, unagoma, unaumizwa, unaingia hasara kubwa na unaanza kuteseka maisha yako yote. Kuwa makini, usije ukaingia kwenye mapenzi kichwa kichwa. Lakini kitu cha nane kwamba unashangaa ni asiyejutia kwa jambo lolote na asiye na roho ya kisasi. Nataka nikwambie kwamba hapa duniani, ili uwe mwenye furaha, ili uishi vizuri na ufanikiwe sana hapa duniani, usibebe kinyongo, usibebe kisasi, wala usimchukie mtu yeyote. Amini wale wamekuja, unahisi ni adui yako, unahisi ni ex wako, amekuja kutesa maisha yako, lakini bila wale huwezi ukamove on, huwezi ukapiga hatua. Wale wanakuja kukupa changamoto. Mtu anayekuacha jua amekupa changamoto ya kujifunza mambo fulani fulani ambayo ulikuwa uyafahamu, sasa unayafahamu. Ulikuwa uyajui, sasa unayajua. Kama unayajua nini, unaboresha na unazidi kusonga mbele. Maisha yako lazima yafanikiwe tu. Acha kulia, anza kuamini. Lakini cha tisa ni anayemshukuru Mungu kwa kila jambo. Ili ufanikiwe hapa duniani, ili ufike mbali, ili uwe mtu bora wa thamani atakaye make a big impact in this world, you have to thank God every moment. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Umeumizwa leo na mpenzi wako, mshukuru Mungu. Unateseka kila siku kwenye maisha yako, mshukuru Mungu. Ni maskini leo, mshukuru Mungu. Unapomshukuru Mungu unamtukuza, ina maana atafungua milango, atafungua njia na utafanikiwa tu. Na mimi nataka nikwambie kwamba leo, hajalishi umelia kwa siku ngapi, hajalishi umeteseka kwa siku ngapi, hajalishi umekata tamaa kwenye maisha, sasa unaamua kwamba nichukue kitanzi niende kujinyonga. Nasema bado maisha yako ni ya thamani, bado ndoto uliotumwa kutimiza hapa duniani bado ipo na haujaitimiza. Mapenzi yamekuja tu kama part time job. Yasikupelekeshe, yasikuhangaishe, yasikuumize, yasitawale kichwa chako na kusahau ndoto zako. Wewe bado ni wa thamani. Amua leo kuamka kutoka usingizini na uzidi kusonga mbele. Nawapenda sana, nataka mfanikiwe, nataka muondoe maumivu yote ya mapenzi, nataka mponye moyo wenu, akili zenu na fahamu zetu, na muamini kwamba bado Mungu yuko upande wako hata kama umeachwa na ex wako. Asante sana and see you on the next.